Hey, boarding school. Kama kuna time boarding school ilikuwa inanibamba, ilikuwa either kuna funky ama ile time tumeenda dom kulala.
We. Na msiingie hapa na makelele.
Kwa sababu sasa hiyo ndio unajua mtaingia kwa kafactory kenyu fulani mtengeze ile mixture ya drinking chocolate, sukari na siagi.
Mulika hapa. Unaongea sana. Ongeza drinking chocolate. Tulia. Unakuja kutoa hapa.
Mama yangu, hiyo paste ilikuwa ina slap. Hey, miko, mixture, mikorogo, sijui nyinyi mlikuwa mnahitaji. Alafu katikati ya kutengeza hiyo paste, msikie matron anakaa.
Zima hiyo torch. Na kuongezea wengine wacha bana. Ai. Kwa nini ukali?
Na ndio ujue hii drinking chocolate ilikuwa constant. Sisi breakfast yetu 6:30 in the AM tulikuwa tunakunywa uji nani ya white. So unapata lazima tungefanya bado hiyo mixture ya sugar na drinking chocolate, ndio hiyo uji ya white ukichanganya ikae kama wimbi. Akili mtu wangu, innovators, eh? Women in tech in it. Huyu mwalimu alikuanga mtiaji, lazima angehakikisha mna Kipchoge whenever mnatoka kwa class. Na hebu niambieni, hii nguvu ya kantini ilikuwa inatoka wapi? Jumanzi ulikuwa pale mnasukumana na watu na hata usikii kitu, unatoka pale umefinya kangumu yako, hata inaweza mwaga mafuta na kila kitu imepikwa nayo. Drinking chocolate ilikuwa constant. Lunch wewe na ilikuwanga always marathon. Aki ukweli ukweli, mimi sitawadanganya, saa zingine mi umisi githeri mbaya. And as you can see, we stay ready, sani zetu ziko na BV nini nini. And again, drinking chocolate on my end ilikuwa always constant. Na kama lunch time hautapata maji moto, unaweza tengeneza na maji baridi, tulikuwa tunaita cold power power. Na hapa pia ilikuwanga sharing is caring. Ukiwa na avocado yako una share. Hapa pia chai nasaidiana. Ah, what a life!
Sema please. Sema please. Sema please.
Supper time is here. Chakula ya mwisho wa siku. Hey, manze hii ugali na hii mboga ilikuwanga tamu. Kama umesota. Ah, ilikuwa ina slap mbaya. And again, drinking chocolate was constant. Aish, ah, ah. What a time. What a time.